Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Mara nyingi Ihefu ameona kama wanawapelekea moto sana.
Hapana, habari za kupelekewa moto ilikuwa zamani. Hizo habari za kupelekewa moto kamuulize Simba bana. Sisi ni Yanga. Umeona? Alafu sisi ni mabingwa. Kumbuka unaongea na bingwa, bingwa wa nchi. Umeona eh? Tumechukua ubingwa mara 30. Hii ni mara 30.
Inawapa jeuri.
Kwisha mapema sana. Tuna mbili, tuna moja. Mapema sana.
Azam.
Fainali na pengine pia mtaka kukutana nao kulipa kisasi.
Yaani Azam jana nilikuwa namuombea apite ili nikamgonge. Yule ni mai wangu, kumla ni dakika 2 tu.
Unamtamani?
Tulikuwa namtamani sana. Sana sana sana.
Sawa, mchezaji gani wa Young Africans unatamani kumuona leo uwanjani? Yaani wewe ulikuwa una hamu kwamba huyu akija ni lazima nimrekodi na nimshuhudie vizuri.
Mimi sasa nilishawaona wote. Kwa hiyo leo nafanya tu kurudia. Yaani kurudia. Juzi yenyewe nilikuwa kwa Mkapa. Sana, sana mimi si mwananchi aisee.
Ndewa.
Ndio. Kwisha hiyo mapema sana. Kwa hiyo nawapa pole sana, wajipange msimu ujao.
Watani unawaambiaje safari hii?
Ndio, maana msimu ujao, msimu huu washapoteza, maana msimu ujao hata ngao ya jamii hawachukui.
Wanasema Azizi tayari ni mali yao. Msemaji jana Ahmed Ally alisema tayari Azizi ni mali ya Simba.
Achana na msemaji, wewe ongelea masuala ya Yanga. Ahmed Ally tushamzoea. Anawatia moyo, baadaye umwambie bana hapa tumefeli. Unamtiaje shabiki moyo wakati unaona kabisa timu mbovu? Timu mbovu, Fred funga funga anafunga nini? Ala, magoli yenyewe kubahatisha bana, hebu niulize masuala ya Yanga. Hebu ongea masuala ya Aziz Ki, Pacome Zouzoua, wachezaji wanaojielewa, wachezaji wanajua wanafanya nini uwanjani.
Mara ya mwisho mmecheza mchezo wa fainali hapa dhidi ya Coastal Union mkachukua ubingwa.
Yeah.
Leo mnacheza nusu fainali dhidi ya Ihefu. Matarajio yenu yakoje?
Tunatarajia kupata ushindi. Ushindi tena ushindi mkubwa sana. Sana sana sana. Asante, ubarikiwe. Amin.